Very important to know that you are more than a conqueror. Sema, I am more than a conqueror. I am victorious. I will overcome all in the name of Jesus. Wacheni niwaambie, with a lot of ignorance, but with the right scriptures, you are able to overcome the traps of the enemy. Unaweza kuepuka mitego ya nani? Ya shetani. Unaweza ukaepuka mitego ya shetani with the right scriptures. The right scriptures ni hiyo umesikia nikisema. No weapon fashioned against me shall prosper. Hebu tuseme wote. Fashion against my life shall prosper in the name of Jesus. Say again, no weapon fashioned against my family shall prosper in the name of Jesus. Unaona scriptures, kuna scriptures za nguvu sana katika Biblia. Na hizo scriptures ni zile kila siku haufai kutoka kwa nyumba kama hujasema. No weapon fashioned against my life shall prosper. No weapon fashioned against my family shall prosper in the name of Jesus. Unaona, vitu kama hizo ni vitu za nguvu, scriptures za nguvu. Hapo ndipo unaweza ukaepuka nini? Mitego ya shetani. No weapon formed against me shall prosper in the mighty name of Jesus. Hallelujah. Because this is the heritage of the children of God, and their righteousness is of me, says the Lord. Kwa nini watu hawana hiyo scripture? Hebu tusome Isaiah 54 verse 17 and 18.
Formed against thee shall prosper,
No weapon that is formed against me shall prosper.
and every tongue that shall rise against you in judgment shall be condemned.
Unaona, and every tongue that shall rise against you in judgment, it shall be condemned. Because
The Lord,
and their righteousness is of me, says the Lord. Hallelujah. Hebu wasome tena, hawajaelewa. Kizungu imekuwa mingi. No weapon
fashioned against thee shall
that is formed against me shall prosper.
And every tongue that shall rise against thee in judgment shall
Every tongue that shall rise against you. Sema, unajua, when you start walking in scriptures, sasa toa you, unaweka me. Toa you, unaweka no weapon fashioned against me shall prosper in the name of Jesus. And every tongue that shall rise against me in judgment, I shall condemn, because this is the heritage of the children of God, and I am a child of God. Si mimi ni mtoto wa Mungu? Hey, kuna wakati Biblia sasa inakuwa si yenu, ni yangu. And their righteousness is of me, says the Lord. Kwa hivyo hapo unaweza ukajificha na ukatoroka na ukaokoka. Eh? Bwana asifiwe. Eh. Praise be to God. Hebu tuingie Psalms 35. Sasa nataka tupigane vita sasa. Any accusing finger, any accusing voice against your life, we silence it today in the mighty name of Jesus. I don't know what you are going through. Sijui unapitia mambo gani, and I don't know what you came to fight today. But kitu yenye ninajua, you are coming out of this place with your breakthrough. We want to declare your victory. Hebu simama na miguu yako. Isaiah 46, 9 to 10. It's a declaration. It's a declaration. Isaiah 46. Soma, soma Kiingereza.
Kumbukeni mambo ya zamani za kale.
Kiingereza please.
Remember the former things of old. I am God, and there is none else. I am God, and there is none like me.
Umesoma Isaia ngapi?
46:9.
And 10.
Declaring the end from the beginning, and from the ancient times the things that are not yet done, saying, my counsel shall stand.
My counsel
shall stand.
Unasikia? My counsel shall stand.
And I will do all my pleasure.
And I will do
all my pleasure.
God will do what he desires to do.
Amen.
Bwana asifiwe. Declaring the end from the beginning. Yes. Verse 10 inasema hivi, I make known the end from the beginning, from ancient times what is still to come. I say, my purpose will stand, and I will do all that I please. My purpose shall stand. Declaring the end from the beginning. Let me tell you, you will declare. Wewe ndio utadeclare maisha yako. And I want you to start declaring your life. Hizo vitu vizuri unatafuta katika maisha yako, you need to start declaring them. Saa hii hata kama hakuonekani njia, hata hakuonekani mwanga, hata hakuna mtu unaona kama ako karibu kukuja kukusaidia, I want you to start declaring that they are coming. Wanakuja, msaada wangu unakuja, baraka zangu zinakuja. Eh? God's design. God does not look ahead to see what the future holds. He declares. Yeye amesha declare vile mwisho wako utakuwa. Sisi ndio tunaenda kwa mnabii. Ndũkĩgucĩrie karaini tukimenye ũrĩa kũrathiĩ, nĩkĩ igũrũ rĩkirĩte ũguo? Sisi ndio tunaenda kutafuta. Bwana asifiwe. Lakini Mungu kuna ile mpango, there is a design that he has for you. Now you have to start declaring it. I know the plans that God has for me. Ninajua Mungu kuna mambo mazuri ameweka kwa sababu yangu. Ninajua kuna mawazo mema, kuna maono. The problem ni watu wamekaa kwa kanisa na wanaomba lakini without a vision. Mungu akishuka hapa akuulize, unataka nikubariki aje? There are people who will not answer because they have no idea. But ninaomba Mungu usiku wa leo kuwe na mtu anajua ni nini anataka. We declare your end from the beginning. Tuna declare hapa, tunatangaza utabarikiwa, utaenda ng'ambo, utazaa watoto, utaitwa mama mkubwa, utaitwa mbarikiwa. You shall be honored. Wewe utakuwa baba amebarikiwa, baba ambaye amebeba maono. You start creating what you desire. What do you want? Mungu akishuka saa hii akuulize niki urenda? Kwa nini ulikuja kesha? Kuna watu wamekuja tu kuomba. But I pray that you change. That attitude should. Ulikuja kuombea nini? Niki urenda? Mungu akishuka hapa akuulize, what can I do for you? What will you say? Mi najua vile nitasema. Mi nakuwaga ready hata kama sijaulizwa. I'm ready. Mi nikiulizwa na Mungu saa hii nataka nini, najua. Kuna mtu ako hapa anaomba sana lakini hajajua vile anataka. Nataka ujue, uanze kutangaza. Ninataka biashara. Ninataka kazi yenye itafanya nifanye ABCD. Unasema, si kuogopa ati sababu iko mbali unaogopa mpaka kusema. No, start speaking. Anza kutangaza, anza kuachilia kwenye ulimwengu wa roho. Let it be known in the spiritual realm that this is what you want. Na hii ndio kitu unatafuta. Kama ni kufungwa umefungwa, anza kutangaza ni kufunguliwa. Mimi sitakaa nikiwa mateka miaka yangu yote. I am coming out. Ninatoka. Umateka umefika nini? Mwisho. I am coming out. Kuna watu wanataka Mungu akikuja, o ũrĩa kwenda gwĩka eke. Ũrĩa kwenda gwĩka eke. Hapana, hatutaki afanye vile anataka. Tunataka afanye vile hata sisi tunataka. Si tunaomba. Hey, tukiina ndũkahĩtũke Mwathani, ndũkahĩtũke Mwathani, ũnjiguĩre tha, ũgĩcerera arĩa ndahoya ndũkahĩtũke Jesu, Jesu, ũnjiguĩre tha, ũgĩcerera rĩa ndahoya ndũkae. Ndakwĩra hiyo wimbo ni mzuri kwa wale hawasikii Kikuyu. Hey, amjui vile ni mzuri. Ni wimbo mzuri lakini si mzuri kwetu. Ati ũgĩcerera kĩ? Arĩa angĩ nĩwe ũracererwo. Ni wewe unafanya nini? Unatembelewa. Kwa nini wengine watembelewe na wewe hauna? Lazima you position yourself. Ndio na wewe ufanye nini? Uwe candidate wa kutembelewa. Sio wale watakula mabaki, unakula the main course. Unakula the main. Unaanza vizuri na unaendelea vizuri mpaka unakula the main course. Sio wewe uti unaleta ugicerera arĩa angĩ nduka arĩa angĩ nĩ macererwo. Sasa na wewe ukubu, lazima uombe, you position yourself for a miracle. Hiyo ni kumaanisha you position yourself, wewe ndio unajiposition kwa utembeleo. How do you position yourself for a visitation? By putting in the right mindset. Unaona, right mindset. Unaweka mindset yako inakuwa ni ya kutembelewa. Mungu ukinibariki na biashara, nitafanya kazi usiku na mchana. Nitakuwa nafungua kazi mapema, nitakuwa nikiingia mapema, nitakuwa nikifanya. That is the right mindset. Unakuwa unajua what you want. You become a candidate wa kutembelewa. Lakini candidate wale wanatembelewa baada ya wengine ni kumaanisha ona tutiramenya wega niki tureka atia. Turenda ithuĩ tutigucererwo thutha wa arĩa angĩ. We want, tunataka kutembelewa. Na kutembelewa kwetu tunataka tujue nini tunataka. What do we want? Kwanza that one I have had a big problem. Hii one on one unafanyanga hapa imenionyesha maneno. Mtu anakuja riu ona muthuri ndari da, mutumia ciana anga mutumia anga ke, okay, ukwenda atia? What do you want God to do? Immediately nikiuliza hiyo swali, Mungu, mtu anataka Mungu afanye nini? Unakuta mtu hajui. Na yet Mungu hasikilizi malalamishi, Mungu anasikia maombi. Sasa mtu amekuja amelalamika. Hata hatuachiangi pesa, hata hajalipia mtoto shule, hata hajaniongelesha, hata niko na mashida mingi, hata hakutununulia Christmas. Sasa mtu akimaliza namuuliza, niambie, what do you want God to do? Nataka Mungu afanye nini? Unakuta ya kwamba huyo mtu hata hajafikiria. Yaani athũkĩire mũtwe mũciĩ, kichwa iliharibikia home, akakuja kuleta hiyo ma stress wapi? You are not even, haujui hata uko kwa nyumba ya Mungu. You need to pray. Unasema okay, ni chakula. Kwa nini haleti? Labda ni kazi haiko. Labda ni ukiingia hiyo direction ndio unasikia maneno. Na mtu alikuja na malalami na makelele kwa nyumba ya Mungu. Sasa namuuliza labda kazi yake imeharibika, labda ni pesa hana. Ananiambia hata kuna wakati anakaa siku 3 hana kibarua. Na alikuwa amesema hanunuangi nini? Chakula kugura nake. Sasa namuuliza, si tumuombee basi Mungu ambariki kwa kazi. Tumuombee. Haya. Hata alikataa kulipia watoto shule, atalipa na nini kama hana kazi? Si tumuombee Mungu abariki kazi ya mikono yake. Na hakuna kitu powerful like a wife praying for the husband. It's the most powerful tool that we have in this world. Mke akiombea bwana yake kwa madhabahu, akiinua mikono hivi, bless my husband, lazima huyo mwanaume anabarikiwa. Na husband akisema bibi hasikii, ako na fujo siku hizi ni kelele tupu. Ukikuja hapa kumwombea, it's the most powerful thing that you can do.
Intercessory, usifanye kama hauelewi nini unafanya. Seek to understand how to pray. Unaona? Seek to understand how to pray. Hajalipa shule. What is the problem? Si miaka ingine analipanga. You know me nikiwa kwa ofisi I ask, okay, hajalipa, what has changed? Kutoka kwa miaka hiyo ingine mpaka saa hii, nini imebadilika? Hapo ndio unaona mtu anaamuka pole pole. Oh, hata hiyo kazi kuna mtu anamsumbua sana. Hata hiyo kazi kuna mtu amefanya ABCD. Unakuta mtu sasa ndio anaamuka pole pole. In hii maisha ya warfare, you need to know what you want. You need to understand what is prayer. Prayer, it is a request that is placed before God. That is the prayer. Prayer is a request put before God. Maombi. Maombi ni ile kiulizo imewekwa mbele za nani? Za Bwana. That is the prayer. Lakini sio complain. It is not the complaint. Mungu naona hata hatulipiwi nyumba, hatulipiwi. Hiyo si maombi, hiyo ni malalamishi. Hiyo ni malalamishi. So what you do in the presence of God, you pray. Watu wengi wakikuja hapa na waulizanga, and what, unataka nini? Unataka nini? Yesu alikutana na mtu mwenye haoni, akamuuliza, what do you want? Karibu huyo mtu amuulize Yesu, hata wewe unacheza. Uoni mimi sioni? Uoni mimi ni kipofu? Karibu amuulize. Lakini Yesu alikuwa anataka kusikia kutoka kwake, what can I do for you? Jesus, Son of God, Son of David, have mercy on me. Si ndio alikuwa na shout, have mercy on me, have mercy on me. Yesu akauliza ni nani? Akaambiwa ni huyu kipofu ndio anakuita. Akaenda kwa kipofu akamuuliza, what can I do for you? Mtu mwenye haoni. Yesu alikuwa anataka kusikia akimwambia nataka kuona. Hivyo ndivyo alikuwa anataka kusikia. Sasa hata hapa kwa maombi Yesu anataka kujua, what do you want? Nini unataka? That is what God wants. Proper intercessory. You need to know what you want and you need to ask. Unatakikana ujue nini unataka na unatakikana uulize. Unakuja kwa madhabahu unalia mpaka tunakuuliza kama Hana. Hana aliongea mpaka kuhani wa nyumba akamuuliza, are you drunk? Tondu uria ukiaririe mbere ya Ngai umeongea sana. That is the right attitude. Ukikuja intercessory, when you are coming, come with an agenda. Let me tell you, I used to have a book. Kuna kitabu nilikuanga nayo, na hiyo kitabu ni ya maombi. Nilikuwa nikifika kwa nyumba, nikiingia kwa kitanda, nikikaa chini hivi, vitu zinanitoka kwa kichwa. Dear God. Na naanzanga na Dear God. Alafu ninaanza kuandika. Nimeandika mingi. Those are my prayers. Those are my asking. What is your asking? Nini unauliza? Sasa usiku wa leo tumekuja na tuko hapa kwa warfare. Tumeonana na mapepo kuonana, lakini bado hujasema what is your expected outcome. Niguo yugagwo. Your expected outcome. What do you expect from your prayers? Unataka kuona nini baada ya maombi? Unataka kuona nini? Tulikuwa wakati tulijua kuomba, tulitaka kujua roho. Wakati tulianza kujua roho, tulikuwa kwa kanisa, hatukuwa tunaelewa roho vizuri. Lakini tulikuwa tunaona watu wale wanaomba na wanalia, wao ndio walikuwa kwa roho. Kwa roho. Kwa hivyo tukaanza fellowship. Sasa tukishikana mikono, ilikuwa kutafuta macho. Unashikana hivi. Sasa mimi sina machozi mingi. Ni unatafuta kakitu yenye itakufanya uwaze nini? Nakumbuka mzee alikuweka kofi na huko umefanya kitu. Naanza kulia. Sasa wale tuko na wao, sababu wako kama sisi, Sisi wote unaona mtu fulani ndio analia sana, unafikiri analia sababu ya roho. Hakuna roho, tulikuwa tunatafuta kujua, kumbe ni kofi ya zamani. Kwanza sio ya saa hiyo, ni ya zamani. Unajaribu kutafuta kitu itakufanya uanze nini? Kulia. Tukaanza kulia, lakini hatukujua hatukuwa tunajua kuomba. Tulikuwa tunakuja, tunashikana, tunalia. Watu wa nje walikuwa wanaona na hawa wamama wanajua nini? Kuomba. Walikuwa wanaona tunajua kuomba, lakini kumbe hatuombi. Tunakuja tunafanya nini? Tunalia. Slowly by slowly tukaanza kujua nini? Kuomba. Hata katikati ya hiyo machozi yote, where is your prayer? Where is your prayer? Alafu tulipoingia ndani ya roho zaidi, tukajua kuna ingine inaitwa groaning in the spirit. Hiyo ni kama hiyo kulia, lakini now you know why you are groaning. Umeomba, umetoka sasa kwa level ya kuomba, umeingia kwa level ya groaning in the spirit. Hausikiki sauti vile unasema, but in the spirit you are praying. Hiyo pia ni maombi. Kuna watu hapa hata ukiingia unasikia ni kama hauombi, kwa sababu ukijaribu kuomba unasikia umepelekwa kwa ndimi. Unaingia kuongea kwa lugha. Hizo lugha unaingia, you don't have to interpret them eti uombe na Kikuyu. Ehe. Hivyo unasikia roho akikupeleka, hivyo ndivyo unafaa kuenda, because what you are praying, you are praying according to the will of the Father. Unaomba kulingana na mapenzi ya Roho, na Roho ndiye anatusaidianga kufanya nini? Kuomba. So hata ukiwa hapa using'ang'ane. Kuna watu waliniambia, kuna mtu alikuja akaniambia, ni kwa nini nikitaka kuombea kitu fulani, nikianza kuomba nasikianga nimepelekwa kwa ndimi, at the end of the day nakosa kuombea hiyo kitu. Nikamwambia, if we interpret your tongues, kama tunge interpret your tongues, tungekuta hiyo kitu ndio unaombea, unaiombea. You don't have to pray for it. Kwa lugha ya kuelewa unaiombea hata kwa lugha ya roho. Kama saa hii ukianza kuombea kazi yako, Mungu akupeleke kwa ndimi, si it's better umeingia kwa ndimi, kwa sababu kwa ndimi ndio Roho atakupeleka mpaka kwa mchawi yule anakusumbua hapo. Kwa mind huyo mchawi hutamuona, but when you get into the spirit you will deal even with witches. Umewahi kuona unaomba unajikuta sasa umeacha kuomba, umeingia warfare. Umewahi kusikia unaomba kwa ndimi lakini umeanza kukua aggressive? Uko kwa ndimi lakini umeanza kukua aggressive. Shakatarabazeke keraba, unasikia umeanza kuingia kukua aggressive. You are becoming aggressive because of what you are dealing with in the spirit. Kwa hivyo intercessory, nimeenda hivyo polepole hivi ndivyo uelewe. Intercessory sio lazima uelewe kile chote unasema, na ukianza kuomba na lugha ya kuelewa utakuwa umemnyima Roho nafasi, because Roho Mtakatifu anatusaidia. Na wacheni niwaambie wapendwa, sio vitu zote unaombea kwa lugha ya kuelewa. Sio vitu zote unaongea kwa lugha ya, labda uwe mahali uko peke yako, unaona, uwe island peke yako, ndio unashauti hapo ukiombea, Mwathani ndahoya uhe muthuri na warega kuhe no ngũgwa. Ukiomba hiyo mahali watu watakusikia, kuna mzee atajitokeza, atasema Mungu amenituma. Vitu zingine unaomba ukiwa peke yako kwa lugha ya kuelewa. If you want to pray in understanding, hakikisha uko peke yako, sio kuomba kila kitu mbele ya watu. Mwathani ndaconoka niwe waconoka, nona riu ndi hakuhĩ kũingatwo nyũmba. Kama unaongea na lugha, please try kuingia kwa nini? Kwa lugha. Sikuwa naelewa hii kitu, nilikuwa napambana sana nitoke kwa lugha ndio niombee hiyo kitu ninaelewa, lakini Roho Mtakatifu ndio akanifundisha I teach you how to pray. Bwana asifiwe. Kuna wakati nilienda prayer center, nikasikia nimechoka sana, nilikuwa nimeenda mbali huko Machakos. Nikasikia nimechoka. Nikasema wacha nipumzike kidogo, alafu nitoke niende kwa prayer cells nikaombe. Mi nikalala tu kidogo, nikaona Mungu, nikaona nimeletewa briefcase. Na nikaambiwa vitu zangu zote ziko wapi? Hapo. Nikaambiwa now you pray according to my will. Nikaambiwa zile vitu nitaombea. Nikaona vizuri ninaandika hizo vitu. Na it used to happen, mimi mara mingi nimeenda prayer center, nafikanga nasikia nimepewa zile vitu za kuombea, zile zilikuwa zinanipeleka, naambiwa weka kando, naanza kuombea hizo. So huko ndio Mungu alinifundisha, you have to pray according to the will of God. One time nikiwa huko nikaambiwa pray for Saudi Arabia. Mi hata sijawahi fikiria Saudi Arabia ni nchi ya kuombewa na mimi. Saudi Arabia. Nilipoanza kuomba hata sijui ninaiombea nini. Nikaanza sasa kuombea kwa lugha, kwa lugha, kwa lugha. Mimi nikaomba na nikamaliza. After kukaa ndio nikasikia watu vile kumepiganwa those many years. Miaka ya Gaddafi. Nikasikia vile kumepiganwa. Nikasikia hata Gaddafi ameuawa. But God had given me a burden, pray for Saudi Arabia. Na nikaanza kuomba. Nikianza kuomba naingia kwa lugha. Naomba, naomba, naomba kwa lugha. Naombea hiyo nchi. So praying in tongue is very, very important. And it's a very powerful tool ya Mkristo mwenye ako na nguvu. Bwana asifiwe. Na kitu nataka kuwaombea, msinyang'anywe nguvu. Hebu ambie jirani usinyang'anywe nguvu. Hey! Nataka kuwapea last prayer point. After dealing with all those things, lazima uelewe. Anytime we come, I want us to deal with the foundation. David said in Proverbs chapter 11 verse 3, if the foundation be destroyed, what will the righteous? What will the righteous do? If the foundation be, msingi ukiwa umeharibika, wenye haki watafanya nini? Sasa kuna kitu nataka udeal nacho. I want you to deal with your foundation. Every time you come to this altar, I want you to deal with that foundation. Wewe ndio utaleta msingi mwingine. There is a new foundation that is to be raised, and it will be raised by you, and it will be raised by you in prayer. It will be raised by you in what? In prayer. Kwa hivyo usiogope. I want you to pray. I want you to believe God. Misingi yote mibaya, sauti yote inanena kinyume na maisha yako, madhabahu yote inakupinga, madhabahu yote imetoa ruhusa ya wewe kupingwa, lazima uivunje na uikatae katika jina la Yesu. Those voices must be silenced by you. Sasa shida sisi na sisi tunagojea yule atakuja kusilence. Na Mungu amekuweka kwa madhabahu ambayo inaelewa. The altar that is here is an altar that is speaking against those voices. So lazima ujue it is me who has been positioned by God to deal with these altars. Inua mikono yako, sema Bwana Yesu, usiku wa leo nimekataa shetani na kazi zake zote, madhabahu yote mbaya kinyume na maisha yangu, kinyume na damu yangu, kinyume na ukoo wangu, mahali nimezaliwa, upande wa mama yangu, upande wa baba yangu, madhabahu yote inanena kinyume na maisha yangu, leo naivunja, leo naiharibu, leo naikataa, leo naisambaratisha katika jina la Yesu. Chochote Bwana hajapanda katika maisha yangu kitang'olewa, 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 kitang'olewa katika jina la Yesu. Chochote Bwana hajapanda katika maisha yangu kitang'olewa katika jina la Yesu. Every evil plantation that the Lord has not planted, In my life will be uprooted katika jina la Yesu. Sasa ng'oa hizo vitu zote katika jina la Yesu. Ng'oa, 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 ng'oa. Baba, tunang'oa, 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 tunang'oa pando zote za kipepo, pando zote za wachawi, pando zote za waganga, pando zote za washirikina, pando zote za waharibifu, pando zote za waovu, pando zote za mapepo, pando zote za nguvu za giza, madhabahu yote mbaya kinyume na maisha yangu, kinyume na familia yangu, kinyume na ukoo wangu, yote navunja, yote naharibu, yote nasambaratisha, yote nang'oa katika jina la Yesu.
Yote naharibu, yote nasambaratisha jina la Yesu. In the mighty name of Jesus.
Rekaboshita labaganda kerabaganda rabazeke kerabaganda rabazeke rebaboyanda rekarababoyanda, pando zote za kipepo rekarababoyanda, chochote adui anatumia kunitesa, anatumia kunipinga, anatumia kunizuia, makayanderebozeke rekarababoyanda rabazeke rebaganda kerabaganda, katika jina la Yesu, madhabahu ya wachawi, madhabahu ya waganga, washirikina, rekarababoyanda.
Rikashokoroboshta la mashanda rekararabosh la basaya rekaredebosha. Ivunjike sasa, ivunjike, ivunjike katika jina la Yesu. Ivunjike sasa, ivunjike madhabahu ya ya ivunjike.
Any voice that is connecting me to demonic altars, I break it. I break it. Naivunja leo, naiharibu leo, naisambaratisha katika jina la Yesu. Rekarababoyanda, rekaboshita labaganda, rekarababoyanda. Whatever is connecting me to these demonic altars, I break it. I destroy it in the mighty name of Jesus. Shakayanda rabazeke, rekarababoyanda. Sikia neno la Bwana. Sikia neno la Bwana. Listen to the word of God. Jeremiah 1:10. Sema Jeremiah 1:10. Haya, Biblia inasema hivi. The Bible says, umeipata? Ehe, soma.
Nimekuweka leo juu ya mataifa.
Rudia tena.
Angalia.
Hebu ambie jirani, angalia.
Angalia.
Mwambie vizuri, angalia. Ehe.
Nimekuweka leo juu ya mataifa.
Hebu mwambie umewekwa leo juu ya mataifa.
Umewekwa leo juu ya mataifa na juu ya falme,
Ehe. Mwambie juu ya falme.
na juu ya falme,
Ehe.
ili kung'oa na kubomoa na kuharibu na kuangamiza, ili kujenga na kupanda.
Ili kung'oa na kubomoa na kuharibu na kuangamiza. Umemwambia vizuri sana hivyo. Listen to me. The Bible says, see, I have set you above nations. Umeiona na Kiingereza. See today, hey, yangu inasema vizuri. Yangu inasema vizuri. See, today I appoint you over nations and kingdoms to uproot, to tear down, to destroy and overthrow, then to build and to plant. Angalia jirani, ukiwa very serious, umwambie you have been appointed. Yes, I need you to know that God has already appointed you. Bwana asifiwe. Don't wait for another person. It is you. God has already appointed you. See, today I appoint you over nations and kingdoms to uproot, to tear down, to destroy, to overthrow. Wacha nikwambie, kuna kingdom imekuwa kwenu na imekuwa ikitawala, but God has appointed you to destroy it today. Mungu amekutia mafuta ukaiangusha na kuiporomosha. Aya ingine inasema to overthrow. It is a kingdom you overthrow and you bring the kingdom of God. Uki overthrow ni kumaanisha unakalia kiti na ufalme mwingine, ufalme wa Mungu. You bring another kingdom into your family. Sasa hii haitaki waoga, inataka wale watu wanajua I have been appointed. I have been to overthrow, to destroy, to uproot. Unaona hata hizo vitu wamepanda panda huko. It is your job. You have been appointed To destroy them. You have been appointed. Kwa hivyo hapa hakuna kuogopa. You have been appointed to destroy them. Sasa usiku wa leo, I want you to understand that the anointing is upon you. Hebu jiwekelee mkono hivi. Sema, Bwana Yesu, ninaamini leo ya kwamba umenichagua kuvunja nira, kupigana na madhabahu na utawala wote wa kipepo katika jina la Yesu. Amen. Sasa umejiombea, usiogope. Kuna watu wanaogopa sababu akilala anaota, amepigana na mapepo, akienda kulala anaota vibaya, and then ukiamuka uko kama maji baridi, umeogopa. But I want you to know that you have been appointed to destroy the works of the enemy, to destroy the voices in your family, to destroy the authorities that are reigning in your family. Unajua kuna watu, kuna watawala kwao. I appoint you over nations and kingdoms. Ukisikia nations kwa Biblia ni watu, and kingdoms ni maroho na falme. Hizo falme ni wewe umetiwa mafuta ukapigane nazo. Sasa kwa dakika 5 nataka upigane na hizo falme, nataka upigane na hiyo utawala, nataka hizo ngome upigane nazo. Sema, Bwana Yesu, usiku wa leo, sauti yote, ngome zote zinatutawala, watu wa damu yetu zinatawala kwetu, kwa ukoo wetu, kwa nyumba yetu. Leo navunja, leo naharibu, leo nasambaratisha, leo nang'oa, leo naharibu maagano yote ya damu. Leo navunja madhabahu yote imeinuliwa kwetu, ina sauti kwetu. Leo nang'oa, leo nang'oa, leo naharibu, leo nasambaratisha katika jina la Yesu. Pigana, pigana sasa. Makayanderebozeke nekaboshita la baganda ye sharabahanda kerabaganda rabazeke rekaboshita la baganda rekarababoyanda makayanda rababozaya. Madhabahu yote mbaya shakarabazeke baganda rekarababoyanda rekarababoyanda rekaboshita la baganda. In the mighty name of Jesus, tunavunja utawala wa mapepo, tunavunja sauti za wachawi, navunja madhabahu ya uganga, utawala wote wa kipepo. Shakayanda rabazeke. Whatever the Lord has not planted will be uprooted in the name of Jesus. Makayande rebozeke rebaboria. Rekarababoyanda rabazeke. Kerabaganda rababoyanda. Kerabaganda rababoria. Kerabaganda. Lekaboshita labaganda. Makayande rebozeke rebaboyanda. Rekarababoyanda rabazeke rebaboria. Rekarababoyanda. Lekanamazeke rebaganda. Tunang'oa every plantation of the enemy. Whatever the enemy has planted against our lives, pando zote za kipepo kinyume na maisha yetu, tunavunja na kuharibu, tunavunja na kung'oa na kusambaratisha na kung'oa na kuharibu katika jina la Yesu. What the enemy has planted against your people, we destroy it in the mighty name of Jesus. Lekarababoyanda, lekaboshita labaganda, madhabahu ya kushindwa, madhabahu ya ufukara, madhabahu ya umasikini, madhabahu ya kutoendelea, madhabahu ya kutokuinuka, madhabahu ya magonjwa, madhabahu ya vifo vya mapema, Madhabahu ya nyota zao kuibiwa zote navunja na kuharibu. Shakayanda rabazeke kerabaganda rababoyanda. In the mighty name of Jesus. Shakayanda rabazeke rebaboyanda. Rekarababoyanda rababozeke rebaboria. Nekanamayande rebozeke rebaboyanda. Kerabaganda rabazeke rebaboyanda. Shakayanda rabazeke. Sauti zote zimenena kinyume na maisha yetu, zimenena kinyume na watu wako, zimenena kinyume na madhabahu yako, zote tunanyamazisha. We silence these voices. We uproot them today. The voices has no power. They have no authority over the church, over your people. In the name of Jesus. Nakomboa watu wako, navuja hizi nira, navuja hii madhabahu, navuja utawala wa mapepo, navuja nguvu zote za giza katika jina la Yesu. Whatever the Lord has not planted will be uprooted today in the name of Jesus. Shakayanda rabazeke kerabaganda rababoyanda. Makayanda rabazeke kerabaganda rababoyanda kerabaganda rababoyanda rekaboshita rabaganda. In the mighty name of Jesus. Shakayanda rabazeke kerabaganda rababoyanda. In the name of Jesus. Shakayanda rabazeke. Shakayanda rabazeke. Shakayanda rabazeke rebaboria. Shakayanda rabazeke rebaboyanda. Kerabaganda rababoyanda. Every kingdom of the enemy. Sauti yote imejiinua kinyume na maisha yangu, naivunja, naiharibu, naikataa. Psalms 35. In the name of Jesus. Shakayanda rabazeke. Shakayanda rabazeke rebaboria. Rekarababoyanda. Rabazeke rebaganda. In the name of Jesus. Listen, church.
Nao wanaoteta nami.
Hallelujah.
E Bwana,
Sikia, sikia, sikia.
E Bwana, utete nao wanaoteta nami,
E Bwana, utete nao wanaoteta nami,
upigane nao wanaopigana nami.
upigane nao wanaopigana nami. Inua mikono yako, sema Bwana Yesu, teta na wanaoteta na mimi, pigana na wanaopigana na mimi.
Bwana Yesu, uishike ngao na kigao,
Ushike gao na kigao,
usimame unisaidie.
usimame unisaidie usiku wa leo. Kwa damu ya Yesu tunaitisha msaada wa mbinguni katika jina la Yesu. E Bwana, teta na wanaoteta na mimi, pigana na wanaopigana na mimi. Shaka yanda rabazeke leka rababoyanda. Inua mikono yako, mwambie Bwana apigane na wanaopigana na wewe. Sharabahanda reka rababoyanda. Oh, teta na arĩa matetaga na niĩ, rũa na arĩa marũaga na niĩ. Oya ngo na itimũ Mwathani, ũka ũndeithũre, ũka ũteithũre kanitha, ũka ũteithũre andũ aku. Makayandere bozeke kerabaganda rababoyanda.
Shakayanda rabazeke. Rabayande rebozika rababoria. Shaka rabayanda rababozaya. In the mighty name of Jesus. Shaka rabazeke rebaboyanda. Kerabaganda rababoyanda. Kerabaganda rababoyanda. Kerabagando robozeke rebaboria. Rekarababoyanda. Shakarabaganda rababoyanda. Shakarababozekere baboria. In the name of Jesus. In the name of Jesus. Lekaboshita labaganda. Kerabagando robozekere baboria. Teta na arĩa matetaga na ithuĩ Mwathani. Ũkotetere kanitha waku Mũthamaki. Pigania kanisa lako Bwana. Shakayande rebozekere baboyanda. Kerabagando robozekere baboria. Makayande rebozekere baboyanda. Kurabagando robozekere baboyanda. Rikarababoyande rebozekere baboyanda. Kerabagando robozekere baboria. Shakayande rebozikarababoyanda. Kerabagando robozekere baboyanda. Teta na wanaoteta na sisi. Ekarababoyande rebozekere baboria. In the name of Jesus. Shakayande rebozikarababoria. Rekarababoyanda. Rekarababoyanda. Rekarababozaya. Lekarababoyanda. In the mighty name of Jesus. Shakayande rebozekere baboyanda. Kerabagando robozekere baboyanda. Kerabagando robozekere baboria. Oyango na itimu Mwathani. Ndũĩrĩra mũthamaki ũrĩ tha. Nyonia wega waku Ngai. Makayande rebozekere baboria. Msaada wangu wa karibu, ngome imara, kimbilio. Rekarababoyanda. Teta na wanaoteta nami. Teta na wanaoteta nami. Pigana na wanaopigana na mimi. Shakarabagando robozekere baboria. Rekarababozekere baganda. Rekarababoyanda. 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 Rekaboshita labaganda. Kerabagando robozekere baboria.